Yehoshafat aliletewa ujumbe kwamba Washami wanakuja kuwapiga vita.
Jehoshaphat got the message that the Ashamites are coming to fight them.
Na wakati aliambiwa kwamba watakuja kupigana na yeye,
And once he received the news,
ukiona huko mbele mbele inasema alitangaza maombi ya kufunga na kuomba.
he announced prayer and fasting.
Watu wamlilie Mungu waombe kwa sababu ya zile vita ziondolewe.
People to cry to God so that the war may be taken away.
Na wakati sasa ulifika, Mungu anataka kupigana na maadui.
And when the time came for God to fight with the enemies,
Bible inasema asubuhi na mapema
the Bible says very early in the morning,
Yehoshafat akasimama kutangaza
Jehoshaphat stood and announced
akiwa kule Tekoa.
when he was at Tekoa.
Akaambia watu wa Yerusalemu na watu wa Yuda,
He told people of Jerusalem and Judah,
kama mnataka haya mambo yote mkaweze kuyashinda,
if you want to defeat all these things,
number one, you have to trust your God.
lazima umwamini Mungu wako.
Na alipomaliza kuambia kutrust Mungu wao,
When he finished telling them to trust their God,
akawaambia lazima muamini manabii.
and you must do trust in the prophets.
Kwa hivyo siri ya mafanikio yao yakafichwa ndani ya watumishi.
The secret of their success is hidden in the prophets.
Kwa hivyo siri ya kushinda vita vyao,
So the secret for you to defeat your war,
siri ya kushinda majaribu inayowapata
the secret to defeat temptation,
ni kuweza kuheshimu wale watumishi,
is to respect the servants of God.
kwa maana hao ndio wamebeba siri ya kushinda kwao.
Because they carry the secret to defeat.
Lakini wakati mtakosa kuwatii na kuwaheshimu,
The moment you disobey them,
you will not succeed.
hamtafanikiwa.
Kwa hivyo wakaambiwa lazima muamini manabii.
They were told, you must believe the prophet.
That's why nimekuja na ujumbe huu nikuambie,
Ndio maana I've come with a message to tell you,
hakuna faida ingine kubwa unaweza ipata kwa huduma
there's no benefit you get from the ministry
pasipo kumheshimu yule kuhani ambao Mungu amekupatia.
unless you respect the minister God has given unto you.
Hata nikikuombea namna gani na hauna heshima
Even if I pray for you, but you are not obedient, and you don't love me,
na wala haunipendi, nothing will happen to your life.
hakuna kitu kitafanyika.
Hata nikikuombea maombi na kukufungia namna gani,
Even if I fast on your behalf, you cannot succeed.
hauwezi kufanikiwa, kwa sababu mafanikio yako yamebebwa na mtumishi uliopewa.
Because success is carried by the man of God you are given.
Kwa hiyo wakaambiwa kesho, kwa sababu ndio vita vitapigana,
They were told that now that tomorrow is the day of war,
na kwa sababu kesho ndio Mungu atawapigania vita,
and that's when God will fight for you,
lakini ushindi wenu itatokana na nyinyi kuwapokea manabii.
but your victory will come from you accepting the prophet.
Nimekuja na habari hii kukuambia, usiponitambua mimi Pastor Wachira, usipomtambua Pastor David, usipomtambua Pastor Elisa, usipomtambua Pastor Kawira, you can't succeed in this ministry.
I've come with this message to tell you, if you don't recognize me as Pastor Wachira, if you don't recognize Pastor David, if you don't recognize Pastor Elisa, if you don't recognize Pastor Kawira, hauwezi fanikiwa katika huduma hii.
Kwa maana ministry hii utafanikiwa baada ya wewe kuwapokea wale watumishi.
Because this ministry, you will get success after you receive the servants of God.
Kuna watu in the ministry,
There are people in the ministry,
David akisimama watu hawampendi.
when Pastor David stands, people don't like her.
Mwingine mimi nikisimama kuna wengine hawanipendi.
When I stand, others dislike.
They like the Pastor David.
Wanampenda mtumishi David.
Mimi David ama Pastor David ama mimi nisiposimama,
Maybe Pastor David or I don't stand,
they will not feel anything, kwa sababu hawampendi Kawira.
hawatahisi chochote because they don't love Kawira.
Let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu.
As long as they are chosen by God, mafanikio yamefichwa kwao.
Bora wamechaguliwa na Mungu. The success is hidden in them.
Kwa hivyo wakati utakapowapokea, chochote utakapokishika kwa mikono yako lazima kitakuwa na success.
So the moment you receive them, whatever you hold by your hand, it must have success.
Watu wanakosa Kufanikiwa
People are not doesn't succeed
ni kwa sababu wale makuhani waliopewa
because the servants of God they were given, in their heart they are carrying them.
katika roho zao wamewabeba. Hauwezi kufanikiwa.
You cannot succeed.
Kuku ikitoka chini ya mwamvuli wa kuku ya mama yake,
When a chick goes away from the umbrella of the mother,
inakuanga rahisi mwewe kumwona yule kifaranga,
it is easier for the hawk to see the chick.
na inakuwa rahisi kifaranga kumpata mwewe, kumpata kifaranga kwa urahisi,
And it's easy to be carried away by the hawk
kwa sababu mabawa yaliyomfunika ametoka nje.
because he is out of the wings.
Wacha nikuambie, huo msongo unaosonga
Let me tell you, the style you are making your hair,
unasonga kwa sababu ya mafuta ya Wachira.
you made it because of the anointing of Wachira.
Hiyo mavazi unaovaa unavaa ni kwa sababu ya mafuta ya Devini.
The kind of clothes you are wearing, you are wearing because of the anointing of David.
Hiyo kiatu kizuri unatembea nacho unavaa ni kwa sababu ya mafuta ya Elisha.
The shoe you are walking with, because of anointing of Elijah.
Lakini wakati utakapowadharau, zile vitu vizuri vitaanza kukuacha,
The moment you dislike them, whatever good things you have will go away from you.
na usianze kusema umerogwa.
Don't start saying that you have been weak.
Jua ya kwamba mabawa yaliyokufunika, kwa sababu umetoka nje, lazima mabaya yatakupata.
Just know that the wings that are covering you, because you've gone out of it, bad things will follow you.
Na ndiyo maana wakaambiwa
That's why they were told
kuna vita vitakuwa kesho,
that war that will be there the next day.
lakini kabla hazijaweza kuwa, ili muweze kufanikiwa, hawa manabii nataka muwapokee.
Before they start, for you to receive victory, you have to receive the prophet.
Kwa hivyo ukitaka kufanikiwa hapa kanisani, tambua wale makuhani Mungu amekupatia.
If you want to succeed in this ministry, recognize the servant of God God has given you.
Tambua wale makuhani Mungu amekupatia.
Just recognize what God has given you.
Usipowatambua mama, utaishi kusema umerogwa, utaishi kusema ministry hainibariki, utakuwa ukisema kanisa nasikia kuboeka.
Unless you recognize them, you live saying that you have been weak, saying that the ministry are not blessing me. You say that the church, I'm bored.
Mtu akishatoka nje ya mwamvuli hananga protection tena.
When someone goes out of the umbrella, you don't have protection anymore.
Kwa hivyo nimekuletea habari hii, heshimu hawa makuhani hata katika unyonge walionao.
I've come with this news today. Respect the servant of God. Even in their weaknesses,
Hakuna mtu ambaye katika mwanadamu amekamilika.
no one is perfect.
Kila mmoja na kuanga na udhaifu, lakini kando na udhaifu amechaguliwa kuwa kuhani wako.
Everyone has his shortcomings. Besides the shortcomings, he has been chosen by God to be one minister.
Muheshimu, ufanikiwe.
Respect him so that you succeed.
Halo. Oh, mimi siku hizi
Oh, I nowadays,
mimi nikiingia kwa kanisa nasikia kukereka kereka.
when I just enter the I feel I'm not nice.
Oh, nikiingia kwa kanisa siku hizi sisikii kubarikiwa.
I'm not blessed nowadays.
No, it is not about church.
Hapana. Sio kuhusu kanisa.
It is not about church.
Sio kuhusu kanisa.
Umetoka nje ya mwamvuli.
You gone out of the umbrella.
Umetoka nje ya mwamvuli.
You gone out of the umbrella.
Ukitoka nje ya mwamvuli kuna kuanga na roho za visababu.
When you go out of the umbrella, you will have excuses.
Lazima huyo mtu atatafuta kisababu.
You must have excuses.
Anasema mimi sibarikiwi.
You say, I'm not blessed.
Si eti Pastor David ahubiri vizuri, ni kwa ajili uko nje ya mwamvuli.
It's not that they are not preaching okay. Because you are out of the umbrella.
Sasa unaona vikwazo.
Now you are just seeing.
Rudi ndani uone mafanikio ya maisha yako.
Come back to the umbrella. See the success of your life.
Amen. Biashara nyingi zinaanguka
Many businesses are falling.
ni kwa sababu wale makuhani uliopewa
It's because the servants were given,
hata hautambuani,
you don't recognize them.
huwatambui, hata unaweza pitana na wao njiani.
You can't just pass by them in the road
Ni kwa sababu huyu ni pasta tu.
because if you just take them for granted.
Usiwahi dharau mtu yeyote anayehubiri habari njema.
Amen.
Anakuanga na siri amebeba,
He has a secret that is
ambao siri ni siri ya mafanikio.
The secret is the secret of success.
Wakati unapomdharau unapunguza kifungu chako cha mafanikio.
Once you avoid, you are reducing your package of success.
Hapo ndipo unaanza kukuta umeanza kudidimia.
That's why you find that you are going down.
Kama biashara ilikuwa inaenda sawa, inaanza kurudi chini.
If the business was okay, it starts diminishing.
Kama kwa kampuni Umeanza kutambulika, unaanza kuonekana wewe sio kitu.
In the company you are known, you are seeing that you are nothing.
Ni kwa sababu kuhani uliopewa, kutumia uongo kwake kwako sio issue, Kumdanganya kwako sio issue.
Because the servant of God was given, you are lying to him. You are lying to him.
Wewe unaona kumdanganya yeye ni yeye, lakini unasahau ana siri amebeba, ambao ni siri ya mafanikio.
And lying is better. You are forgetting. He has the secret that is carried. That is the secret of success.
Let me show you something.
Wacha kwa kuonyesha
In the book.